Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mkusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi na leo nipo na Abigaili Ibrahim ambaye ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika vita ya kumnyang'anya Stephen Charles Kanumba remote pamoja na kumtolea nguvu za giza. Hivyo siku ya leo atakwenda kutujuza ni yepi ambayo anayakumbuka katika vita hiyo, ingawa ni miaka kadhaa ambayo imepita, lakini kuna mawili matatu ambayo bado atakuwa anayakumbuka katika ufahamu wake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu wa Abigaili, nini ambacho unakikumbuka katika vita ya kumnyang'anya Stephen Charles Kanumba remote pamoja na kumtolea nguvu za giza?
Kitu ambacho nakumbuka ilikuwa kwanza ni siku za katikati ya wiki ambapo mfalme alituita wote akasema leo kuna tukio la ajabu litaenda kutendeka.
Ndio.
Kwa hiyo alitutakasa kwa moto.
Ndio.
Baada ya kututakasa akatushushia roho makerubi wa kutoka mbinguni.
Ndio.
Wale roho wakashuka ndani yetu wakaanza kufanya kazi.
Amina. Tumejuzwa kwamba ni mara ya kwanza makerubi kushuka duniani wakaingia katika miili yenu. Labda kipindi makerubi wale walipokuwa wanaingia ndani ya mwili, kuna kitu ambacho ulikuwa unakiona labda kinakuja kuingia ndani ya mwili wako au hali ilikuwaje?
Hapana, isipokuwa yani kuna ufahamu unahisi kama yani network ya duniani inakatika, yani unakuwa kama hujielewi,
Ndio.
yani nashindwa kuelezea inakuwaje, yani unakuwa unapoteza network, unashindwa kuelewa uko kwenye ulimwengu gani. Kwa hiyo unakuwa kama una control, kuna kitu ndani yako kinacho control. Ndio maana naweza kusema kuna vitu ambavyo naweza kuvikumbuka kwa sababu ni kitu ambacho kinani control chenyewe. Yaani mimi nashindwa kujitetea au kufanya chochote kile kitu kinapoingia ndani yangu, lakini kinapoingia unakuwa ukioni.
Okay. Okay. Labda ni dalili gani ambazo kwa upande wako binafsi ulizipata au kuziona kwamba sasa hapa kuna kitu kweli kinaingia ndani yangu?
Mwili unakuwa kama unatetemeka na unaishiwa nguvu, na kuna hali ya kizunguzungu kama unakuwa unasikia.
Ndio. Mtumishi wa Mungu Abigaili, katika vita ile nini ambacho unakikumbuka baada ya roho kushuka mkiingia vitani?
Kitu ambacho nakikumbuka ni vitu vingi ambavyo kweli nilivyoona kwenye vita, lakini kitu kikubwa ambacho huwa nakikumbuka na huwa nikilala huwa ile picha bado inanijia ni tukio ambalo tulikuwa tumeenda kupigana kwa ajili ya nafsi ya Kanumba.
Ndio.
Maana Kanumba alikuwepo tayari huko duniani, ila nafsi yake bado watu wale wa kuzimu walikuwa bado wanaivuta.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kupigana kwa ajili ya kutoa ile nafsi yake kuzimu. Baada ya kufika pale tukuta nafsi yake imefungwa kwenye mtambo ambao mtambo ulikuwa umezungukwa na nyoka ni mkubwa mno sana yule nyoka. Ndio hilo tukio ambalo huwa nikilala huwa linanijia. Yule nyoka alikuwa amezunguka ile nafsi ya Kanumba.
Tunatamani tujue kipindi mnaenda kuzimu mlitumia usafiri gani, labda hata pengine labda kuzimu ni sehemu gani? Maana tumekuwa tukisikia kuzimu, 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 lakini hatufahamu.
Kiukweli uhalisia ulivyo kuzimu huwezi ukaiona wala haionekani kwa macho. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda kwa vile ilikuwa ni roho ndani yetu, inaenda direct sehemu husika ambapo imetumwa. Inatakiwa muende sehemu fulani. Maana ile ni roho ya Mungu na Mungu ana ratiba zake. Anaposhusha roho inakuwa na makusudi ndani ya mwili wa mtu kwamba hii roho inatakiwa iende kafanye kazi hii na hii na hii. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaenda mara nyingi tulikuwa tunatumia ndege za kivita ambazo wale makerubi wanatumwa nazo na Mungu kutoka mbinguni. Tunaenda kwa ndege au winchi tunashuka nazo. Na wakati mwingine kama inatokea ni kitu cha haraka, yule roho anaweza akakuchukua tu akakupoteza ukajikuta uko sehemu ya tukio husika.
Sasa yani kwamba mili imebaki duniani huku wanadamu wanaishuhudia. Je, na wewe kule binafsi unakuwa unajiona ni kama mtu au unakuwaje?
Kiuhalisia roho ni kama wewe ulivyo. Kwa hiyo unaposhuka kule unakuwa unajiona wewe kama wewe, lakini ile inakuwa ni roho inakurepresent wewe.
Okay.
Kwa hivyo unajiona najihisi ni mimi, kumbe na huku najua ananiona na mimi kule najiona ni mimi na ninachotenda ni mimi. Japo huko wenyewe nakuwa naona mwili wangu kwa sababu ile roho inakuwa kule chini.
Amina. Mazingira ya huo mtambo yalikuwaje kwaje?
Ilikuwa ni kitu kirefu kama naweza nikaelezea kama nguzo inavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo ile nyoka iko imezunguka tokea huku chini mpaka juu, afu kichwa cha yule nyoka ndo kimeangalia mle nafsi ya Kanumba ilipokuwa imefungwa. Kwa hiyo yule nyoka tulipigana naye kwa muda mrefu, ndio maana nashindwa kulisahau hilo tukio kwa sababu yani alikuwa ni mkubwa yani kiasi kwamba yani tulitumia muda mrefu sana, muda mrefu sana kupigana naye. Umeona?
Okay. Sasa kule kuzimu tunatamani tupate picha, labda mtambo kwa umekuwa labda ni uwanjani au ni ndani au pakoje pakoje?
Kiuhalisia jinsi tulivyokuwa tunaelekea sisi tulikuwa tunaona tunapita kama kwenye makorongo, milima, tunashuka chini.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo naweza kukumbuka kwamba tulikuwa tunapita kwenye makorongo na milima mpaka tukafika eneo husika, na tulichukua muda mrefu sana mpaka kufika eneo ile husika ambalo nafsi ilikuwepo. Tulitumia muda mrefu sana mpaka kufika eneo husika.
Okay. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukitambulishwa au tukijuzwa kwamba kuzimu ni chini.
Kwamba ni chini, watu wengine ndio wanafahamu hivyo. Kwa hiyo hayo makorongo mlikuwa mnapita ni kama duniani hivi au mlikuwa mnadidimia chini?
Hapana, kuzimu sehemu yote hapa hapa duniani unaweza kaipo kuzimu. Japo watu tumeshajijengea kwamba kuzimu ni kule chini tu, lakini hapana, kwa sababu ile milima hata ukija kuangalia kwa macho ya damu ya nyama unaweza ukahisi kabisa ni labda ni kwa mlima fulani kwa yale mazingira yaliyokuwepo ambayo tulikuwa tunayaona kabisa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nahisi katika milima ambayo nishaiona pengine kwenye vitabu kwenye nini, yale maeneo yalikuwa yanafanana na mlima fulani. Umeona? Sema unaweza kujua ule mlima ni mlima gani kwa sababu unaweza kuona tu kwenye picha. Umeona? Lakini hapa hapa duniani.
Okay, sasa tumejuzwa na Mfalme Zumaridi kwamba ninyi huku mili yenu ilikuwa ikitoa moshi. Kwa hiyo tunatamani tupate picha ambayo ilikuwa ikiendelea kule kuzimu. Hebu tuelezee vita jinsi ilivyokuwa kinagobaga kidogo.
Kiukweli ile vita siwezi nikaisahau kwa sababu kama nilivyoelezea kabla, vita ilikuwa ni kubwa na nguvu tuliotumia makerubi ndani yetu kupigana na ule nyoka ilikuwa ni nguvu kubwa, yani kiasi kwamba tulisumbuka mno. Kwa sababu sisi tunapokuwa kule silo inajitambua kabisa hapa napigana na kitu nasumbuka.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo na vitu ambavyo tulikuwa tunakutana naye tunapokutana navyo kule make mpaka kufika kwa yule nyoka kuna walinzi waliokuwepo wanaizingira yeye kama ikuwepo ngome, na kwenye yale mapango tulikuwa tunakutana tena na vitu vingine tunapigana navyo. Kwa hiyo ile vita ilikuwa ni kubwa sana, yani kiasi kwamba tulivyorudi huku kwenye mili na sisi tulijishangaa tunatoa moshi. Kwa nini tulikuwa tunatoa moshi? Naweza nikasema kulingana na zile silaha makerubi walikuwa wamezibeba. Kwa hiyo kutokana na vita ilikuwa kubwa anapigana, ikajikuta inaleta effect kwenye mwili zetu hii, inaanza kuonyesha ishara kwamba nini kinaendelea kule chini.
Ndio. Okay.
Kwa hata sisi paka makerubi wanakuja kuondoka tujikuta bado tunatoka moshi kwenye miili yetu.
Sasa tunatamani kujua mabomu ambayo mlikuwa mnatumia ninyi ni kama haya ambayo tunaona labda kwenye sinema wanajeshi wanatumia au silaha zenu zilikuwaje?
Hapana, ni vitu vya tofauti sana. Yaani haviwezi vikafanana hivyo kwa vya duniani kwa sababu wenyewe silaha zao. Yaani kuna muda naweza nikasema tulikuwa tunatumia vitu kama CD hata kuulia adui. Unaweza ukanyosha tu hivi mkono adui yule akateketea. Kwa hiyo kikawaida wanajeshi wa kawaida huwezi ukanyosha mkono adui akafa. Lakini si ile nguvu tukopo nayo. Kwa hiyo nikiona adui ananizidia naweza nikanyosha tu mkono nikateketeza wote, au nikiona shida naweza nikatuma tu CD moja ikateketeza jeshi zima.
Okay, ndege zikoje zenyewe?
Umeona? Ndege ukiwa unaangalia kwa macho ya kawaida ndege kama za kawaida, lakini ukishaingia ndani kuna utofauti mkubwa. Maana mle kwanza kama kuna vita mnaenda kubwa, ili fadha wafariji kwamba hawa wanangu wanaenda kupigana, kuondolea mawazo vita itakuwaje au nini, tulikuwa tunavalishwa headphone ambazo zilikuwa za dhahabu.
Okay.
Umeona? Alafu na viti vya mle ndani ni vya tofauti, yani siwezi nikaelezea kama ndege yote huku duniani, ni vya tofauti mno.
Okay, kwa ndege kwa kuiona kwa jinsi ilivyo nje ni kama ndege ya duniani, lakini mambo yaliyomo ndani ndio yapo tofauti.
Ni kama ndege ya dunia, ni ya tofauti.
Sasa tunajua kwamba roho inasafiri kwa haraka zaidi. Labda unapokaa kwenye ndege una enjoy, labda hata kuna dakika 10 au 20 ambazo zinatumika kwa bado kwenye safari.
Tunapopanda ndege ni kweli leo inasafiri kwa muda mfupi, lakini ile ni njia tu fadha anaitumia kama kutufariji kwamba na sisi tusijione wapweke kwa vile tunaenda kupigana vita. Kwa hiyo anaweza akatumia hata muda kusogeza ili kuendelea kutufariji tu kwamba wanangu mnaenda vitani, ili msipate mawazo kwamba vita itakuwaje, labda tutachukua muda mrefu, labda tutaumia leo. Anatumia tu ile njia kama kutufariji. Maana mnapokuwa kule unajisahau kabisa kama unaenda vitani, yaani unajisahau kabisa, yaani anakufariji, anakuwekea earphone, unasikiliza muziki ya dini. Umeona? Kwa hiyo unajisahau. Kwa hiyo unahisi kama nimechukua muda mrefu, lakini kwa Mungu yani inakuwa kama muda mfupi sana. Umeona?
Okay, sasa baada ya kufika kule mkamepambana majeshi njiani mpaka mkabahatika kufika kwenye ile ngome, nini ambacho kilitokea wakati Stephen Charles Kanumba amechukua ile nafsi yake?
Nakumbuka baada ya kupigana kwa muda mrefu tulifanikisha kuchukua ile nafsi ya Kanumba, na tulivyorudi huko ili kuikabidhi, maana tunatakiwa tukabidhi kwa Mungu chini ya jua ambaye ni Mfalme Zumaridi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama sisi, kwa sababu ni Mungu aliyetuwezesha, hatukuweza kumkabidhi peke yetu. Kwa hiyo kulingana na vita ilivyokuwa kubwa, alishuka Mungu mwenyewe, Kristo, Ibrahimu na Zumaridi wa mbinguni pamoja na watakatifu wengine.
Ndio.
Ndipo makerubi ndani yetu akaenda kumkabidhi pamoja na Father na Kristo, akaenda kumkabidhi Zumaridi wa duniani ile nafsi ya Kanumba. Kwa hiyo Zumaridi wa duniani akaenda kurudisha kwenye mwili halisia wa Kanumba.
Okay, sasa kule kuzimu labda mlifanikiwa kumuona Lucifer, maana tumekuwa tusikia Lucifer anakaa kuzimu, anaishi kuzimu, mlifanikiwa kumuona?
Tulifanikisha kumuona kwa sura ya akiwa kwenye umbo tena la nyoka.
Ndio. Okay, yani ninyi mlimtambuaje kwamba huyu ndiye yeye?
Unajua roho inapoondoka inakuwa kama unavyokuwa kwenye ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto kabisa unajua hapa leo nimeota niko Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunapokuwa kule inakujulisha kabisa hichi hapa kitu tunachoongea nacho ni kitu fulani.
Umeona, kwa sisi tulivyokuwa kule kuzimu na kulingana na makerubi yalikuwa ndani yetu, mnajulishwa kabisa sasa hivi mnaongea na kitu fulani au mnapambana na kitu fulani. Kwa hiyo tulijua kabisa hapa tunapambana na shetani mwenyewe kwa ajili ya kuchukua nafsi ya nani? Ya Kanumba. Maana baada ya yule nyoka aliyekuwa amezunguka pale kuwekwa kama mlinzi kwenye nafsi ya Kanumba, tuliweza kumwangamiza. Tulipomteketeza akaja sasa mwenyewe kutetea. Maana alikuwa akubali tuchukue nafsi kirahisi. Ndio akaja mwenyewe kutetea. Alipokuja kutetea ili nafsi ya Kanumba isiondoke, ndio tukatambua tunapambana na shetani mwenyewe.
Ndio.
Ndipo alikuja kwa umbo la nyoka, tukapambana naye tukamshinda, tukachukua nafsi.
Je, kipindi mnaondoka na nafsi hiyo ya Kanumba kuileta huku duniani, mliondoka pia kwa usafiri gani kutoka kule?
Hatukutumia usafiri wote, ila tulikuwa tunapaa. Yaani tuliondoka kupaa, maana tulikuwa tushachoka, vita huko ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuliondoka ili tuwahi kufika, tulitumia tu njia ya kupaa. Kwa hiyo tukarudi duniani.
Baada ya vita ile na kumkabidhi nafsi ya Kanumba Mfalme Zumaridi, vipi kuhusu remote ambayo Kanumba alikuwa akiitumia kusafiria?
Kuhusu remote ile Kanumba alikuwa anatumia kusafiria, baada ya kupigana ile vita tulikuwa tunateketeza nguvu ambayo ilikuwa kwenye hiyo remote.
Ndio.
Na mwisho wa vita nakumbuka na yenyewe remote tulichukua tukamkabidhi mfalme. Maana tena Kanumba alikuwa hana nguvu ya kutumia, maana nafsi yake tulishaitoa kule kwenye nguvu za giza. Tulichukua remote na yenyewe tukamkabidhi mfalme. Tokea hapo Kanumba alitulia kabisa na akaa anakuja hata kutupa salamu, anatufanyia vituko. Yaani alitulia kabisa, ule ukorofi akaacha.
Je, remote hiyo mlikuja nayo ikiwa inaonekana kabisa hivi hapa mkaileta kwa mfalme au ilikuwa katika hali gani?
Hapana, remote ilikuwa haionekani kwa macho ya damu na nyama. Ila sisi kwa vile tulikuwa kwenye roho tulikuwa tunaiona. Ila hawa wa kawaida ambao kwenye mwili walikuwa hawawezi kuiona. Maana wako kwenye mwili, ila kwa vile sisi tulikuwa kwenye roho tulikuwa tunaona ni remote hii hapa tumeikamata na tunaenda kumkabidhi Mfalme Zumaridi.
Okay, jinsi ambavyo siku hiyo sasa baada ya kumkabidhi Mfalme Zumaridi remote pamoja na nafsi ya Kanumba, ulifanikiwa labda kumuona Kanumba kwa macho yako?
Hapana, maana Kanumba mwenyewe katika bado hatujatoka kwenye ulimwengu wa roho tulikuwa tunaonana.
Ndio.
Maana yeye alikuwa anatuona na sisi tunaonana tunapokuwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini kulingana na vita vilivyokuwa kubwa na ile remote ilikuwa imejaza nguvu za giza, iliweza na yeye kumzuru. Kwa hiyo kama ameishiwa nguvu, yani hata hajitambui, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kurudi kwenye uhalisia wa binadamu kuonana naye hivi sikuweza kuonana naye, au kikundi kizima tukuweza kuonana naye.
Ambao unaitazama ZumardiNews TV, huyo ni Abigail Ibrahim ametujuza vita jinsi ilivyoendelea kuzimu na kuweza kupambana nguvu za giza na hatimaye wakaweza kuichukua remote, lakini pia na kuikomboa nafsi ya Stephen Charles Kanumba na kuirudisha duniani. Ametujuza kinagaubaga. Kwa upande wangu mimi nimemuelewa, sijui ambao unanitazama, lakini natumaini pia na wewe utakuwa umemuelewa vizuri. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza. Endelea kuitazama ZumardiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana, Mungu chini ya jua. Bye bye.